Bwana Elon Musk kupitia kampuni yake ya Tesla hivi karibuni ameweka wazi uzinduzi wa magari ambayo yatakuwa yakijiendesha kupitia teknolojia ya akili bandia au tunasema AI. Basi magari haya yanafahamika kama Tesla Robotaxi pamoja na Tesla Robovan. Ni uzinduzi wa magari mapya ya umeme yenye uwezo wa kujiendesha yenyewe, huku yakiwaruhusu abiria na watu waliomo ndani ya gari kusinzia na hata kurilaksi bila kuwaza kuhusu namna ya kucontrol gari hilo. Ina maana kwamba gari hili linakuja na namna ambayo ni ya tofauti kabisa na magari mengine yote yenye uwezo wa kujiendesha. Gari hili halitokuwa na usukani wala pedali za kuongeza mwendo wala kufunga breki. Niko namaanisha kwamba gari hili ni 100% likijiendesha kwa kutumia teknolojia ya AI. Ni gari la umeme, gari la kisasa kabisa. Sasa Elon Musk ametangaza kwamba tunategemea magari haya yataingia kwenye mfumo wa uzalishaji kwa ajili ya raia wote kuanzia mwaka 2027. Na tunategemea magari haya yatakuwa yenye gharama si zaidi ya dola za Kimarekani 30,000, ambapo kwa sasa tunaweza kusema kwa pesa za Kitanzania ni kama milioni 81. Pia kampuni ya Tesla kupitia tamasha la We Robot Event lilitangaza ujio wa marobot ambayo yatakuwa yakiendeshwa kwa mfumo wa akili bandia au tunasema artificial intelligence. Basi ni marobot ambayo yatakuwa yamedisainiwa kujiendesha yenyewe kwa kutumia akili bandia, lakini pia yenye uwezo wa kutambua na kufanya mazungumzo yaliyo karibu kabisa na binadamu, na pia yatakuwa yakifanya kazi ndogo ndogo za majumbani pamoja na viwandani. Lakini maendeleo haya jinsi yanavyozidi kuchanja kasi katika masuala ya teknolojia, tunapata kuona ni kwa namna gani miaka ya baadaye maisha yetu yataathirika na kufaidika sana na teknolojia hizi za mifumo ya akili bandia. Basi mpaka kufikia hapo nitakuwa nimefikia mwisho. Kama una comment na una chochote cha kusema waweza kuniambia hapo kwenye upande wa comment, na mpaka wakati mwingine, asante.